Leo Munich ni fainali ya UEFA Champions League ambapo zinakutana timu mbili, Inter Milan pamoja na PSG. Sasa siku jana kombe la UEFA lilikuwa limewasilishwa kwenye uwanja huu wa Allianz Arena kama unavyo katika video husika, na baadhi ya watu kuweza kupata nafasi ya kulisogelea kupiga nalo picha, akiwemo IShowSpeed, mwanamaudhui huyu ambaye ni streamer. Sasa hii ni video ambayo kwa sasa imeweza kuchukua nafasi, na hii ni baada ya kuelezwa kuwa IShowSpeed baada ya kulisogelea kombe hili alipaswa tu kuwa nalo karibu na hata kupiga nalo picha ama kufanya chochote, lakini hakupaswa kulinyanyua juu kama ambavyo video husika inamuonesha, na hili ni kosa ambalo amelifanya. Sasa hii ni video ambayo inamuonesha amesogea karibu na kombe husika ambapo lilikuwa limewekwa na kisha kulibeba kwa juu kuonesha kama anashangilia, kama ambavyo timu fulani ikiwa imeibuka na ushindi wa kombe husika basi hufanya hivyo. Kwa sheria za waandaaji wa makombe mbalimbali makubwa, utakumbuka hata kombe la dunia, Salt Bae alishambuliwa vikali sana na FIFA na hata kuwa cancelled kuhudhuria mechi za kombe la dunia. So kwa sasa ambacho kwa kinatazamwa nini ambacho kitachukua nafasi kumhusisha streamer huyo IShowSpeed kuinua kombe la UEFA bila idhini ama bila kufahamu ya kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kufanya hivyo, kubeba kombe kama si watu mahususi ambao wanahusiana na kombe hiyo, ni wachezaji ama watu ambao wanalibeba kombe hilo na hata kulikabidhi kwa wahusika. So hii ni video ambayo imeweza kuchukua nafasi na utafahamu IShowSpeed ni miongoni mwa streamer ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana, hasa mpaka kukutana na viongozi wakubwa wa serikali, michezo na hata mastaa. Kinachosubiriwa kwa sasa ni nini ambacho kitachukua nafasi, atakuwa cancelled ama la. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Hold on, for real? You sure? Yo! The UCL trophy! I lifted it! What?
It's all good.
Huh?
Don't hold, don't touch, don't lift it. So this is
Why would you tell me to do?
It's all good.
Yo, Speed, the ball.